Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Naam watazamaji, leo imekuwa ni siku ya huzuni ambapo watu kutoka kule Kipsigis kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir walikuwa wanampumzisha mbunge wao Johana Ng'eno ambaye aliaga dunia pamoja na wenzake watano kutokana na ile ajali mbaya ya ndege ambayo ilitokea kule maeneo ya Nandi County. Ni sherehe ambayo watazamaji wangu ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto pamoja na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Cha kustajabisha watazamaji wangu, siku ya leo hatujaona kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa upinzani ama United Opposition. Hatujui ni kwa nini wamejitenga na hii sherehe ya siku ya leo, ama ni nini ambacho kilikuwa kimepangwa dhidi yao endapo wangehudhuria huu mkutano wa siku ya leo. Kwa kifupi watazamaji wangu, hii ni sherehe ambayo tu ilikuwa ni ya serikali ya Kenya Kwanza na UDA peke yake. Lakini licha na kuwa ilikuwa ni sherehe ya serikali ya Kenya Kwanza na UDA peke yake, bado kuna changamoto ambazo ziliweza kushuhudiwa kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir. Kwa kweli watazamaji wangu, dalili ya mvua ni mawingu, na nyakati za mapema siku ya leo tuliweza kuona vile ambavyo kitu cha kwanza hali ya anga haikuwa mzuri, kwa kuwa na mafuriko kila mahali, barabara zikafungika, na hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba huenda kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo yangetokea kule kwenye mazishi ya Johana Ng'eno. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto pamoja na wenzake kule kwenye eneo bunge la Emurua Dikiir wakati walikuwa wameenda kumpumzisha Johana Ng'eno, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa hii video ama ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, wakati William Samoei Ruto walikuwa wanaendelea na sherehe za kumpumzisha Johana Ng'eno kule Emurua Dikiir, kwa upande mwingine watazamaji wangu, wananchi walikuwa wameingia ground, walikuwa wanaomboleza kwa njia zao tofauti, walikuwa wanaandamana, ingawaje hawakupewa nafasi ya kufika kwenye haya mazishi, lakini wao walifanya sherehe zao tofauti, walikuwa wameandamana, na pengine ndio manake hata William Samoei Ruto siku ya leo hakuingia ground kuendelea kuzungumza na hao wananchi kama vile ambavyo imekuwa kawaida ya William Samoei Ruto. Mara mingi akienda mahali, hata kama ni sherehe ambayo ilikuwa imempeleka mahali, unaona kwamba anapata fursa ya kuzungumza na wananchi hata kama dakika 2 ama dakika 5. Lakini kule Emurua Dikiir, watazamaji wangu, mambo yamekuwa ni tofauti, kwa sababu ni kama alikuwa amepata ripoti kuhusiana na mambo ambayo yangemtokea pale ground. Kumbuka watazamaji wangu, kuna tofauti ambazo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa hapo awali kati ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na yule Johana Kamilan. Huyu Johana Kamilan, watazamaji wangu, alikuwa rafiki wa karibu wa Johana Ng'eno, na kwa hivyo alikuwa amewaonya Wanandi wasionekane kwenye yale mazishi, na kwa hivyo tujui nini ambacho alikuwa amekipanga, hatujui alikuwa amepanga kuwafurusha Wanandi kwenye yale mazishi, na pengine ndio manake hata yeye hakuweza kuonekana pale kwenye yale mazishi siku ya leo ili kuzuiliwa asilete ghasia ama fujo, kuleta hali ya wasiwasi mahali ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa siku ya leo. Lakini kule ground, watazamaji wangu, baada ya hii hafla ya siku ya leo, William Samoei Ruto aliondoka na kurudi kule jijini Nairobi kwenye ofisi yake. Watazamaji wangu, William Samoei Ruto akiwa kule siku ya leo ameendelea kuwapanga, kuwa promise ni mambo gani ambayo atatimizia hizi familia za waliopoteza wapendwa wao, ni mamilioni ya pesa ngapi ambayo watapokea, ni maendeleo gani, ni kazi gani ambazo watazipata ndani ya serikali. Ni baadhi tu ya mambo ambayo William Samoei Ruto amewapromise, na nataka nikupatie fursa sasa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akiendelea kuomboleza na watu wa eneo bunge la Emurua Dikiir, na ni mambo gani ambayo atawafanyia kama jamii ya Wakipsigis ili ikuwe kama pole kwa kumpoteza kiongozi wao Johana Ng'eno. Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Waweze kuendelea kuishi hapa. Vile vile Ng'eno alikuwa anafuatilia sana maneno ya shamba ya Ang'ata Baragoi hapa, na ndio mimi nataka nieleze watu wa Ang'ata Baragoi ya kwamba serikali tumekubali tutanunua, tutalipa hiyo shamba ekari 1,500 sasa itakuwa shamba yenu pale Ang'ata Baragoi. Na ile kuvutana kati ya jamii ya Wamasai na Wakalenjin tumeshatatua, kila mtu sasa ataishi kwa usalama. Hiyo shamba pia tumeweka pesa yake kwenye budget. Mambo ya matatizo pale pia tuyatatue. Vile vile tumekubaliana, na nimesikiza viongozi wa hapa wameongea kuhusu ya mambo ya mabarabara. Nyinyi mnajua barabara nyingi Kenya zilikuwa zimekwama since 2020, 2021. Lakini sasa tumepanga vizuri, tumerudisha contractors wengi barabarani, almost 90%. Ile barabara mumesema ya kutoka Chebole kuja mpaka hapa, mnajua hiyo barabara tulijenga kwanza, mimi ndio nilipanga hiyo barabara ijengwe iwekwe lami first time. Lakini mnajua siku hiyo tuliweka low volume, si ndio? Sasa nimesikia mumeniambia nikuje nifanye recarpeting. Hapana, haifanywi recarpeting. Hiyo barabara hata ikifanywa recarpeting itaharibika tena. Sasa nimeambia Davis tujenge hiyo barabara mpya na tuweke class B. Hiyo barabara sasa, nyinyi mnajua tunajenga barabara.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa William Samoei Ruto siku ya leo, wakati alikuwa ameingia kule Emurua Dikiir kuomboleza na familia na kupeana heshima zake za mwisho kwa Johana Ng'eno. Bado familia, watazamaji wangu, inazidi kujiuliza maswali kuhusiana na kifo cha Johana Ng'eno, vile ambavyo kiliweza kutokea. Je, ni kifo cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa kiweze kutokea? Bado hakuna ripoti yoyote. Baada ya uchunguzi kufanywa, tutakuwa tunajua, watazamaji wangu, mbivu na mbichi kama ni kweli ni hali ya anga ndio ilichangia kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Johana Ng'eno, ni mechanical problem ya ndege ama nini hasa ambacho kilichangia kwa pakubwa ile ndege kuanguka. Wacha tusubiri watazamaji wangu, ni ripoti gani ambayo tutakuwa tutaipata kutoka kwa serikali baada ya kukamilisha uchunguzi wao, kwa sababu familia inaendelea kusukuma viongozi kutoka kule Narok County pia wanasukuma uchunguzi wa haraka uweze kufanywa, ndio wananchi waweze kujua ukweli, mioyo yao itulie, waache kuwa na maswali mengi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikiir Johana Ng'eno. Nakomea hapo watazamaji, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.